Kazi yetu kubwa ni kukuletea taarifa, habari za kimichezo, taarifa za wasanii, taarifa za wafanya biashara, taarifa ya kitu chochote ambacho kinatokea ndani ya Masasi. Leo kwenye studio zetu za Masasi TV tuna mgeni. Mimi namjua kwa jina moja tu la Uncle JJ. Huyu anaitwa Uncle JJ. Bwana, karibu sana bwana.
Asante sana.
Karibu sana Masasi TV.
Nimekaribia Masasi TV.
Okay.
Nashukuru sana kwa kuweza kunikaribisha katika ofisi zenu.
Okay, karibu sana. Mara nyingi sana huwa tunakutana njiani, ukiwa na shughuli zako zingine zingine, ukiwa unafanya mambo mbalimbali, lakini inawezekana mimi nikawa nakufahamu, ila watu wa Masasi wanataka kukufahamu kama mgeni leo. Wewe ni nani? Wasifu wako, wewe ni nani? Umezaliwa wapi? Labda ulisoma wapi na unaishi wapi mpaka sasa hivi?
Mi kwa majina huwa natambulika kwamba Selestine Paulo Mkereha, lakini pia nimezaliwa katika wilaya ya Masasi ambaye kuna kata moja inaitwa Lukuledi, ndio nimezaliwa kule, kule ndio kwetu kule nyumbani kabisa.
Okay. Kwa watu wengi sana nafikiri wanakufahamu kama Uncle JJ, na hii inatokana na ujuzi wako ama kipaji chako cha kuweza kuigiza sauti la marehemu Mheshimiwa Steven Kanumba. Hili jambo lilianzia wapi? Kitu gani kilikusukuma ukaanza kuigiza sauti la marehemu Steven Kanumba?
Yeah. Yani first of all ilikuwa ni niko shule. Sasa wakati niko shule, wakati unajua sisi ni watu ambayo kanisani huwa tunashinda sana kanisani.
Okay.
Kwa hiyo nikienda kanisani huwa sauti ilikuwa inaisha. Yaani nikienda kanisani usiku tunafanya mkesha alafu kanisa sauti inaisha. Na hali ile sikuipenda, hali ile ilikuwa ifanyaje? Nilikuwa ninaichukia. Lakini kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, mimi sikujua kwamba kuna sauti fulani nzito ambayo inajitengeneza. Umeona?
Okay.
Kutokana na sauti kwa inaisha. Kwa hiyo na hali hiyo mimi sikuweza kugundua, lakini pia nilipomaliza shule nikatoka Masasi nikaja hapa. Kwa nilipokuja hapa kuna movie moja ya Kanumba ambayo anasema maisha ni kama maua, huchanua unapomwagiliwa unapoachwa. Samaki asiyekunjwa angali mbichi akishakauka kunjiki. Au nywai mara nyingi akipaza shingo lake huvunjika ghafla na hatopata dawa. Happy. Sasa ile wakati nilikuwa nimeisikia nikafanya tu mazoezi, nikafanya mazoezi katika ile speech. Kwa wakati nafanya mazoezi kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Toshi, yeye ndo wakati nafanya mazoezi na yeye akaisikia. Akaniambia, ndugu yangu, mbona sauti kama Kanumba? Nikamwambia mimi nimejaribisha tu. Kwa hiyo nijaribia vile na yeye akaikubali na nini, basi na ikawa kama ndo yani ndo imezuka hivyo.
Okay, ikawa sauti ndio limefika sasa.
Yani ndo imefika yani.
Okay.
Yeah.
Mimi najua umefanya kazi nyingi sana. Sasa labda watazamaji wanataka kujua baadhi ya kazi ambazo wewe umewahi kuzifanya.
Yeah.
Ya, baadhi ya kazi ambazo umewahi kuzifanya hasa kazi za kisanaa, movie, filamu, kwa sababu najua ndugu yangu unafanya movie.
Yeah, ni kweli.
Ya, una kazi ngapi mpaka sasa hivi na ni zipi kwa zipi, zielezee?
Yeah, ni kweli kabisa original. Mimi nina kazi zisizopungua mbili.
Okay.
Ambaye kazi ya kwanza ambayo inaitwa What Do You Want?
What do you want?
Kwa Kiswahili, unataka nini kwa Kiswahili, umenisaidia Kiswahili vizuri.
Unataka nini? Okay.
Lakini nyingine inaitwa Darkness Land.
Okay.
Darkness Land maana unaweza kusema kwamba ni nchi ya giza au ardhi ya giza ya.
Ni ardhi yenye giza giza. Okay.
Kwa hiyo nina kazi mbili ambazo ziko mkononi mwangu sasa hivi.
Okay. Na sasa hivi sisi tunafanya mahojiano, kuna baadhi ya watu inawezekana kazi zako hawajawahi kuziona.
Yeah.
Labda akitaka kuziona baada ya interview kuisha anaweza kuzipata wapi kazi zako labda?
Okay. Ukitaka yani sasa hivi ndio niko kwenye process za kufungua kwa sababu kuna mambo fulani kidogo yalikuwa hayakaa vizuri. Ya, na kwa sababu tulikuwa tunataka tukisema tukiziachia mtandaoni moja kwa moja tulikuwa hatulipwi. Kwa hiyo kuna mambo fulani kidogo tunarekebisha. Nafikiri baada ya wiki ijayo ukiingia pale YouTube ukiandika Mkereha the Great Film utakuwa unazipata zile filamu ambazo yani kama wiki moja. Kwa hiyo mteja akae kama wiki moja basi itakuwa imekamilika tayari pale anapata.
Okay. Okay. Ni faida gani ni faida gani ambazo umezipata kwa kuiga sauti ya marehemu Steven Kanumba mpaka sasa?
Yani kwanza kuna faida, lakini kuna kitu ambacho nimekigundua katika speech ambazo Kanumba katika acting ya Kanumba, uwepo wa Kanumba, yani kuna faida na kuna kitu ambacho nimekigundua. Kwanza faida mojawapo ni kuna faida ambayo inaishangaza, kuna vitu ambavyo vinaishangaza. Kwa mfano kama nikisafiri, yani ile sauti imepelekea mpaka nimeizoea mwenyewe. Umeona? Yani nimekuwa naishi nayo, niko nayo ndani.
Yani mtu akinipigia simu labda niko kwenye gari nikazungumza naye, kama kuna mtu alikuwa amelala, kuna mtu mwingine alikuwa amechoka sana, kuna mtu anastuka.
Anastuka.
Yani anashtuka, yani awe babu awe mzee awe mtoto, anashangaa sana.
Anastuka.
Unaona, anashtuka. Kwa ile yani popote pale kitu, yani popote pale inaposikika sauti hiyo, watu wanafanyaje?
Wanastuka.
Na hiyo hali ikanipelekea mimi nikaona kwamba Kanumba alikuwa ni mtu mmoja ambayo ni wa ajabu sana. Yani ukiangalia speech zake, acting yake, yani jinsi ana, yani physical appearance alikuwa anatengeneza, yani kwa ni mtu wa kipekee ambaye mtu akianza kuangalia tu hata katika formula tu akaangalia vile, yani anaacha mambo mengine, lazima analazimika kufanyaje kwa. Hiyo kuna faida kubwa sana ambayo nimepata katika vitu hivi, unaona.
Kuangalia. Muda mrefu sana tumezungumza, watu hawajapata ladha yoyote kama kweli wewe unaweza kuiga sauti ya Mr. Kanumba. Hebu tupe kidogo ladha.
Kwa hiyo nikupe kidogo chote.
Nipe kidogo bwana, ladha kidogo in short.
Basi ngoja nipige inaitwa Devil Kingdom.
Devil Kingdom. Filamu fulani hivi ya Kanumba ya kichawi chawi hivi.
Yeah. Tangu zamani baba yangu ananiambia kuwa mtoto ni mtu mzima anayekuwa na mtu mzima ni mtoto aliyekuwa. Hivyo wajibu wa mzazi kumwandaa mtoto kuwa mtu mzima pale muda wake utapofika. Nyumbani kwetu kuwa na hali nzuri ya kimaisha, lakini baba niambia kama nitashika maelekezo yake ipasavyo, hali hiyo siku moja itabaki kuwa historia. Jerome, the master of this is you. Why are you taking my family because of sacrifice? Why? Jerome, I'm going to report high level. Why are you dating women for power?
Okay.
Ziko nyingi, ziko nyingi.
Anasema ziko nyingi. Mimi siwezi kumpa 100% kuwa ameweza kukava sauti ya Mr. Kanumba, lakini kazi yako ni kutoa maoni, andika comment yako chini Instagram ama YouTube, andika comment yako kama huyu jamaa ameweza kukava sauti ya marehemu Steven Kanumba. Watarajie nini kutoka kwako mashabiki wako?
Mimi bwana, watarajia vitu vizuri sana kutoka kwangu kwa sababu nimehakikisha kwamba iko movie nzuri, story nzuri, acting nzuri ya kisasa ambayo imeenda shule, kwa sababu katika industry ya uigizaji inatakiwa elimu pia iwepo. Hauwezi kufanya, maana ukisipofanya hivyo maana unakuwa ni kipaji ambacho kimedumaa. Kwa hiyo maanake acting nzuri, kila kitu, performance nzuri, watafarijika. Watasema hakika The Great ladha yake ambayo ilipotea miaka ile ya kuanzia 2012 imerudi tena kwa kasi kubwa zaidi. Pale pale alipoachia Chazi, basi nimechukua kijiti kile kile nitakisogeza mbele.
Okay. Masasi ni moja ya mji ambao una TV nyingi.
Yeah.
Mpata fursa ya kuingia Masasi TV na huu ni ujio wake mwingine. Unawaambia nini watu kuhusiana na Masasi TV mpya?
Mimi nawaambia tu watu ambao katika Masasi mpya hii na Masasi TV mpya, watu tuendelee kufuatilia kwa sababu kuna mambo manono sana, kama watangazaji wazuri kama kina Mwaka, ma HB, ni watu ambao wanaweza yani katika muonekano na nini wanafanya nzuri performance katika stage kama hivi, nafikiri nzuri zaidi. Kwa hiyo tuendelee ku search sana, tuendelee kuangalia sana, tuendelee wanasema yani kila kitu kiko already.
Okay.
Wa Marekani wanasema hivi, let's talk next. Yani kila kitu yani una nini mambo ya kizungu.
Mambo ya kizungu hayo. Si bwana ushazoea kula na ndele na reke reke hivi vitu vya kizungu. Sisi huwa hatuviwezi. Bwana, hii ni Masasi TV. Na nakukumbusha tena kuwa mdhamini wetu mkubwa ni Masasi Keki Tamu. Ukitaka kupata keki nzuri, mpigie Dada Salama tu kwa ajili ya sherehe yako, birthday, harusi. Haya, mpigie Dada Salama, namba zake ni 0713 10 10 15. Anakutengenezea keki kutokana na sherehe yako. Bwana, hata kama sherehe gani unayojua wewe, keki zake zipo.
Umetulia kama uko saluni. Utulie hivyo hivyo. Nilikwambia nitakupa discipline. Nitakupa discipline. Umetulia sasa hivi. Utaingia chooni, utanawa maji na utakuja kula chakula kia. Na nimekuja na fimbo. Leta mbwembwe zako, leta porojo zako. Ukileta manjonjo yako au mazingaombwe yako, ko. Ukifanya ko. Ukinisumbua tu ko ya kichwa, ko ya goko, ko kichwa mpaka utaona. Unataka unisumbue mimi? Vampire we, shetani. Kwa jina naitwa Selestine Paulo Mkereha. Pia na watch Masasi TV, naangalia Masasi TV online.